Must strengthen democracy in the African continent, and therefore myself conceding defeat.
Ni aliyekuwa mwaniaji wa Kenya katika kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa AUC Raila Odinga akikubali matokeo ya kipute hicho, matokeo ambayo yameibua hisia miongoni mwa viongozi nchini. Baadhi ya wabunge waliokuwa wameandamana na Raila mjini Addis Ababa, Ethiopia, wakikiri kuwa hawakutarajia Raila kushindwa katika uchaguzi huo. Hata hivyo, wakimpongeza kwa hatua yake ya kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho, hatua iliyotoa nafasi kwa mshindi kubainika.
Kenya's Raila Amolo Odinga emerged as the frontrunner in the first two rounds of voting. However, after six rounds and in the spirit of Pan-African unity, he chose to step down.
This is not the outcome that we had come for here in Addis. We were very hopeful for a win because we knew the kind of candidate that we had presented to Africa. We knew that Africa will have benefited immensely from Prime Minister Raila's experience.
Rais William Ruto akimpongeza aliyebuka mshindi katika kinyang'anyiro hicho Mahmoud Ali Youssouf wa Djibouti na kuahidi kushirikiana naye katika juhudi za kuleta mageuzi barani Afrika.
I take this opportunity to heartily congratulate Musa Ali for his election as the new chairperson of the African Union Commission and allow me to commend His Excellency Musa Faki.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kupitia mitandao yake ya kijamii akimpongeza Odinga kwa kuwakilisha taifa la Kenya na kuwa miongoni mwa wawaniaji bora zaidi katika kinyang'anyiro hicho, Gachagua akisema matokeo hayo hayataondoa yeyote katika uongozi wake na ari yake ya kuleta mabadiliko nchini.
Upon which we must build inclusive
Viongozi wengine wa upinzani wakimlaumu Rais William Ruto kutokana na matokeo hayo ya kuhuzunisha.
Tunamwalika Raila Amolo Odinga arudi katika taifa letu la Kenya, akuje tushikane mkono tuweze kukung'atua katika mamlaka, sababu tumeona ukiwa mfisadi, ukiwa muongo, na kama umeweza kudanganya wachungaji, umeweza kudanganya Wakenya, umeenda ukadanganya Raila Amolo Odinga ya kwamba atapata kiti ya AU ambayo hakuipata.
Na baada ya kupoteza katika uchaguzi huo, Wakenya wengi wanasubiri kujua iwapo kiongozi huyo atamuunga mkono Rais William Ruto au ataegemea upande wa upinzani. Muda ndio utakaotoa jawabu. James Mwangi, Undugu TV.